Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo? Kuyakubali yangu. Ndio maana nasema umebaki wewe Mungu, umebaki wewe, umebaki wewe Mungu we, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene.
Amen.
Kwa kweli vyovyote iwavyo, lakini Mungu yuko. Kwa unaye utakayefuatilia kwa njia ya mtandao ambaye hujakuwepo hapa, kabla ya mimi kusimama kuongea hapa, tumekuwa na mtu ambaye kwa sehemu kubwa katumwa au katumiwa na Mungu
Sana.
Lugha rahisi naweza kusema wandani wa mambo, ambayo wengine wataelewa ni wandani wa mambo, kwamba tulikusanyika hivi hivi. Ameongea mambo kadha kadha. Moja ya jambo kubwa aliongea, amesema ifahamike kwamba kanisa la mwanzo lilinyimwa kutambuliwa na mamlaka, ingawa walikuwa wema, walihamasisha wema, walikuwa katika njia ya haki, lakini mamlaka zilikataa kuwatambua, ziliwaua, ziliwatesa, ziliwafunga magerezani. Lakini mwisho wa yote makusudi ya Yesu Kristo kuwatuma yalitimia. Makusudi ya Yesu kuwatuma yalitimia. Yaani kwa maana nyingine, neno la Mungu na Injili iliendelea kuhubiriwa bila kuogopa hatari, madhara, mateso yaliyokuwa yakiendelea katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja ya lugha, na kwa sababu ni wandani na nafahamu anachokiongea, ni moja ya lugha ambayo inazidi tu kuimarisha falsafa na mtazamo wa kwamba kuteswa, kufungwa, kuuawa kwa sababu ya wenye mamlaka kuwa against na haki, hawataanza hawa. Hawa wanaiga tu kwa baba yao shetani, ili wajaribu kutikisa waonekane na wenyewe walitimiza jukumu lao. Lakini jambo la pili kubwa ambalo tumelipata sasa katika mambo, ndipo mfahamu upepo wenyewe ulivyo, kwamba tayari kulishakuwa na mipango ya kumpa mchungaji Mbarikiwa kesi ya ubakaji. Tayari kuna mipango ya kumpa Mbarikiwa kesi ya ubakaji, ili moja kwanza anyimwe dhamana, atokee gerezani, na wandani hao wanasema walishaandaa na katoto, na Lengo lao tu huyu jamaa wamuonyeshe sisi tunakuweza.
Sijui kanisani pale pale.
Huyu jamaa wamuonyeshe Mbarikiwa kwamba tunakuweza.
Yeah.
Mimi niseme mimi ni mtu wa Mungu.
Kweli kweli kweli.
Naamini mpaka kuja kumdhuru mtoto wangu haikuwa rahisi, mpaka kuja kumuua mwanangu haikuwa rahisi. Na hata wao itakapofika wakati watakuja kusema kwa kweli tumewahi kuhangaika na watu waliojisema wa Mungu, lakini huyu jamaa kwa tulioyafanikisha hayakuwa rahisi, na tulipotaka kufanikisha mambo mengine ya kumuua, ya kumfunga, haikuwa rahisi. Na ndio maana vikao vyovyote wanavyokaa kwenye sehemu yoyote ya siri hawaamini vinavyokuja kuwa wazi, hawaamini vinavyokuja kuwa wazi.
Saruti kwa kweli.
Ndio maana mara nyingi wanasema mimi ni wa mbinguni,
Kweli baba.
intelijensia yangu ni ya mbinguni, hakuna hila itakayofichika.
Hakuna kabisa.
Huenda usalama wa taifa wameshawahi kuua watu wengi, lakini hawajawahi kubainika kwa sura kama hii. Hiyo ni tafsiri ya kwamba tuna intelijensia kutoka kwa Baba inayoweza kucontrol mioyo ya watu, hata ambaye hakudhani anaweza kuropoka akaropoka. Kwa hiyo waendelee kujipanga juu ya yote wanayofikiria.
Saizi watasema ya kulawiti.
Sijui sasa wanakuja na ya kulawiti, sijui wanakuja na uhujumu uchumi, sijui wanakuja na madawa ya kulevya.
Unajua wenyewe.
Basi vyote mimi nawakaribisha, kwa sababu mimi naishi kwa neno la Mungu tu.
Baba, kweli kweli.
Ameruhusu mwanangu asiwepo kwa muda, mimi nani nizuie? Ameruhusu waniangaishe hivi, waniweke kwenye kiganja chao hivi, mimi ni nani? Anaweza karuhusu wakaniua, wakanifunga, lakini naamini kila alichokiruhusu anakiruhusu kwa sababu analo jambo analofikiria kuja kulifanya, ili dunia yote ije ifahamu yuko Mungu mmoja, mtawala, mhukumu wa haki, aliye juu ya yote.
Amen. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo nisiongee muda mrefu, kwa sababu kwanza nina hamasa kubwa na furaha kubwa, kwa sababu habari za ndani za kiintelijensia zimetokea kwa sura kama hii.
Tata kwa kweli. Kweli.
Malaika akatumwa kwa njia ya ajabu. Kwa mimi niwaambie mashetani wote mlio na mipango juu ya Mbarikiwa, jipangeni muwezavyo, lakini mjue Mungu analo jambo atakalo kuja kufanya.
Kwa kweli. Naam.
Anitoe onyo kwa yeyote anayetarajia kupata cheo, mshahara na posho kubwa kupitia kuhangaika na mimi. Natoa onyo kwa mmoja mtu aliye wazi kabisa hapa mkoani Mbeya na mmoja aliye nyuma yake kwa siri. Wafahamu kwamba jitihada zao nazifahamu. Wengi wa wanaotumwa kuniumiza huwa wanasema, mchungaji, tutakuumiza, lakini tunajua tu tumetumwa au kulazimishwa. Tunatafuta kila njia tukuokoe na makusudi haya maovu, lakini tuko nyuma ya system zinazotaka lazima tukufanyie haya mabaya. Lakini yupo mmoja ambaye nimemwona yuko wazi sana, anakimbia huku na kule, anajitahidi kutafuta kila njia, ikiwezekana mimi niwe gerezani ama nipatwe na lile lilo moyoni mwake. Watoto wangu walio karibu wanamfahamu. Mimi niseme huyu ambaye mmeona amepass, anawasaidia kazi sawasawa ya kumuumiza Mbarikiwa, yuko wazi, nimeshamjua na Nadhani hata anavyokutana na mimi huwa ananyonyesha sura ya kwamba wewe ni mwepesi, nitakuweza. Anaonyesha sura kwamba amewahi kuwaweza watu zaidi sana ya Mbarikiwa. Mimi ninachosema afahamu Mungu yuko, alafu ajue hawa walio nyuma yake leo hawataendelea kuwa kwenye nafasi hiyo. Afahamu Mungu yuko, na hao pengine wanaomwahidi atapata cheo zaidi akifanikiwa kuniumiza. Naanza kwanza na huyu ambaye yuko wazi, ambaye katika siku zijazo iwe mimi au wanangu takapokuja kwa ruhusu watakuja kumsema waziwazi, au mimi nitakuja kuweka picha yake na kumsema waziwazi. Nitasema mipango yake kadha wa kadha iliyofanikiwa na iliyofeli. Ila tahadhari ninayompelekea, hicho cheo anachopigania au hilo posho analopigania, kwa hao walio nyuma yake, ajue tu jambo moja, hawatakuwa kwenye enzi hiyo wakati wote. Yuko mhukumu wa haki, na hao watakapotoka kwenye enzi hiyo, afahamu hatafurahia posho yoyote na cheo chochote atakachokipata, hata kama atakuwa ameendelea kuenjoy nacho kwa miaka kadhaa. Miaka yote atakayoenjoy na cheo hicho atakuja kuijutia, na atakuja kuona alijirisha upepo. Mimi nawaonya wanadamu, utu uko zaidi ya cheo na mali unayotaka. Nawaonya na kuonya mwanadamu yoyote, unaitwa rais, unaitwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, unaitwa RPC, unaitwa waziri, ama unatafuta vyeo hivyo, mimi nakwambia utu, uchamungu, haki iko juu ya vyote unavyovitafuta, na iko siku vitakuja kuonekana kwamba vilikuwa juu ya yote, na yote uliyokuwa unahangaika nayo haikutakiwa uhangaike nayo. Mimi narudia tena, ni mtu wa Mungu, sina hila, sina hila, sina hila, sina ujanja ujanja wa aina yoyote. Nichunguze kwa siri, nichunguze kwa wazi, utajua sina hila, sina kosa, sina hatia. Mungu aliyeruhusu haya yanikute, ameruhusu kwa sababu anataka pengine kuja kuonyeshea mfano wa nguvu zake kwa Farao. Kwa hiyo Farao, endelea kuwa na moyo mgumu.
Naam.
Waendelee kuwaza, waendelee kuwaza hayo wanaofikiria kuyawaza. Mimi niko tayari, ila tu watashangaa habari zao zinapenya kiasi gani. Watashangaa, ndipo watafahamu tu, watafahamu hawajajificha, hawajajificha. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefiwa, heri mtu atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja kulipa kisasi, kulipa haki, kuhukumu. Ni maana neno Maranatha. Amen.
Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene baba, usielewi mwene wewe, usielewi mwene, wenda muri wenketi wendongi, usielewe, usielewi mwene, usielewi mwene, amasogosa akituna abantu bosa gaketile kumyako baba